Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika maelezo ya mjukuu kutaka zawadi kutoka kwa babu yake. Babu yake akamweleza maelezo kama haya. Tulieleza yale aliyotangulia, zawadi alizompa zile tatu tulielezea. Zawadi ya nne akamwambia, la taj'ali dunya tasriqu minka hadhihi alkhamsa, mwanangu, mjukuu wangu, usikubalie, usiache dunia ikakuibia mambo haya matano. Usiipe nafasi kabisa. Lahdhatu safa ma'a rabbika, wakati unapohisi umepata utulivu, ima waswali au wamtaja Mwenyezi Mungu au wasoma Qur'ani, usikubali kushughulishwa na dunia wakati kama huo. Upatilize nafasi kama hiyo. Kuna bwana mmoja alipotelewa na pesa. Unajua zamani ilikuwa hakuna benki, mtu pesa hutia kwenye kasha au akatia kwenye kifuko akaziweka mahala, zikampotea zile pesa, kawa hajui. Akazitafuta sana, akamwambia mtoto wake, sijui pesa zangu nimeziweka wapi, nimezitafuta sana sikuziona. Bas, na walikuwa na kawaida hii ni kaida zamani ilikuwa iko, kila mmoja aishuhudilia. Hivi sasa sijui ulimwengu hunu tumekumbwa na nini. Zamani watu baina magharibi na isha walikuwa wakikaa ima misikitini au nyumbani wakisoma dua au kusoma Qur'ani au wakileta uradi, lakini baina magharibi na isha watu walikuwa hawapendi kushughulishwa, na wengi twashuhudia sisi wenyewe, sisi watoto tumeyaona haya. Baina magharibi na isha, hata asojua kusoma ataka msikitini ashike tasbihi, kama atasikiliza Qur'ani, hajui yeye misikiti, lakini atawasikiliza wanaosoma. Misikiti ilikuwa ikiamirishwa baina magharibi na isha. Watu walikuwa hapendi kushughulishwa na shughuli nyingine yoyote. Baina magharibi na isha ndio wakati wao, na ndio hata mufasirina wakamili sana, yani wakapondokea sana kutilia nguvu ile aya tatajafa junubuhum anil malaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakasema maana yake ni wakati wa magharibi na isha. Kwa ushahidi, ilikuwa watu zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kazi za kukaa benki kupokea pesa wala kuandika kwa kalamu, kazi kila mmoja akifanya kazi ya mkono, kazi ya dharubu. Sasa akirudi kazini magharibi, akitoka kuswali huwa amechoka, ataka kupumzika. Wengine walikipumzika wakingojea isha, wengine la, walikikaa wakimtaja Mwenyezi Mungu. Hawa wakasifiwa kuambiwa tatajafa junubuhum, zaepuka zile mbavu zao, anil madhaji'i, sehemu ya kupumzika. Shughuli yao nini? Yad'una rabbahum, kazi yao ni kumuomba Mola wao, khaufan wa tamaa, wakiwa na tamaa wapate mazuri kwa Mola wao, na wakiwa waogopa wasije wakapata mabaya kwa Mola wao. Shughuli yao ilikuwa ni hiyo. Wakasema hunu ni wakati baina magharibi na isha. Sasa huyu bwana alipopotelewa na ile amana yake, ikawa magharibi amekaa yuamtaja Mwenyezi Mungu, mtoto wake akaja, baba, baba. Akashtuka, kuna nini? Akamwambia zile pesa zako nimezipata. Akamwambia, ah, mwanangu, hukuona wakati wa kunambia nimezipata pesa ila baina magharibi na isha? Nenda kazitoe sadaka zote hizo, zote nenda kazitoe sadaka. Hakuna kheri itakayokushughulisha ikakuacha ule wakati ambao kwamba wewe wausikilia raha na Mola wako, hauna badali, hujui nilikuwa kwenye ladha gani. Angalia, patikana ilikuwa furahi la amesikitika kukatiwa ile waktu safa maa rabbihi, ule wakati alikuwa akihisi ladha na Mola wake, amesikitika kwa kupewa pesa. Leo sisi tunataka shughuli, tuache shughuli kwa kuzitafuta, hujazipata. Huyu amezipata, huyu amezipata pesa, lakini hakuzifurahia kwa kujua raha na ladha alikuwa akiipata na Mola wake. Walikuwa hawapendi kushughulishwa. Wakati wewe umeshika Qur'ani hutaki kujua lolote, cha kufa na kife, Cha kuhuika na kihuike, cha kupotea na kipotee, cha kupatikana na kipatikane. Mimi sasa hivi ni wakati niko na Mola wangu, sitaki kuharibiwa. Na sisi leo ni kinyume. Wakati tuko na Mola wetu simu tutaziata wazi, wakati tuna kazi muhimu simu tutazifunga. Subhanallah. Ilikuwa wakati wewe ukiwa na Mola wako sasa khalas, taqta jamii almuwasalat wa jamii alitisalat, wakata mawasiliano yote, wabakisha yale mawasiliano yako wewe na Mola wako. Kwa hiyo mzazi ampa wasia mtoto wake, tahadhari, dunia isikuibie mambo matano. Jambo la kwanza, wakati unapokuwa wewe ni wakati huo umempa ni wa Mola wako, hakikisha isije kitu chochote kisokuwa cha Mola wako kikakukatisha ladha na raha na utamu kama hiyo. Lakini mpaka uwe wewe waona tamu ukiwa na Mola wako. Ikiwa wewe ukiwa kwa Mola wako basi tu uko tu, lakini huhisi ile ladha, hutojua kupokonywa ile ladha. Leo mtu utamsikia mtu akiwa yuala, bwana mimi sitaki simu time hizi. Ukiwa mtu yuko kwenye mitingi sitaki simu wakati kama huu. Lakini ikiwa wasoma Qur'ani tena huiwekana mbele ili ikilia ione. Subhanallah. Nini? Hatujui ile testi ya wakati sisi tunaposoma Qur'ani. Hatujui ile testi wakati sisi tunaposoma dhikri. Hatujui testi wakati tunaposikia mawaidha yanayotukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa pili amwambia kadhalika, dunia isikupokonye albirru maa walidaika, isikushughulishe dunia ikakukosesha kuwafanyia zema wazazi wako wawili. Jambo lolote ambalo kwamba litakuwa sababu ya kukushughulisha usiwe na nafasi ya kuwahudumikia wazazi wako, hiyo ni dunia hiyo, na dunia haitakiwi ikushughulishe. Sawa wewe ni mke, sawa wewe ni watoto, sawa wewe ni kazi. Leo ni wangapi walikuwa na wazazi wao 24/7, kushika kazi wameanza kuwasahau. Pengine simu siku tena mpaka aone miss call, ma nimeona miss call yako, ba nimeona miss call yako. Sikushughulishe, isikushughulishe dunia na kuwatendea zema wazazi wako. Wazazi wako wawe ni kitu cha kwanza kushinda kitu chochote, kushinda kazi, kushinda mali, kushinda watoto, kushinda mke, kushinda kila kitu. Usishughulishe na wazazi wako, kwa sababu wewe wahitajia mno. Baada ya radhi ya Mungu wahitajia radhi za wazazi wako. Kwa hiyo kusije kitu kikakushughulisha ukaweza ukaikosa radhi kama hini. Kadhalika akamwambia alhubbu liailatika, dunia isishughulishe kutowasimamia, kutowapenda familia yako, watoto na mke. Leo ni wangapi kama leo Jumapili utakuta mtu hupanga tripu, utakuta mtu hupanga kwenda sehemu akae na marafiki, hawezi kukaa na familia. Nilipoulizwa mbona Jumapili hukuweka darasa, sema Jumapili tunataka watu waketi na familia yao. Sasa twajua hawakai na familia yao, watakwenda kuangalia mipira, watakwenda baharini, watakwenda kusaga, watakwenda wakuja darasani. Lakini sisi tumewapa nafasi angalau kaeni na familia yenu ngaa hii Jumapili. Na hili ni tatizo lililokosekana, kikao cha kifamilia, mtu kukaa na watoto wake wakazungumza, kukaa na mke wake wakazungumza angalau kwa siku mara moja. Ina natija muhimu sana, yaongeza sana mapenzi. Lakini mtu ataitukua ule ambaye hakuipoteza, basi ataambia watoto nendeni bwana, mimi nitakulala. Yeye uko tayari kusacrifice kwa ajili ya kazi, halali Jumatatu, halali Jumanne, halali Jumatano, halali Alhamisi, halali Ijumaa kwa ajili ya kazi. Kwa nini Jumapili ulale usisacrifice kwa ajili ya familia yako? Kwa hiyo ampa wasia mtoto wake, mtoto wangu, shughuli, kazi, sijui starehe, sijui nini, isikupokonye mapenzi ya kuwaonesha familia yako kuwa waipenda. Na alama ya kuwa waipenda ni kuwapa muda wako uweze kuketi na wao, uwasikilize, wakusikilize, na haswa natamani waambie bwana, sio hey, mimi nitakukaa na nyinyi leo. Natamani kukaa na nyinyi leo, natamani tusende mahala tukae hapa tu, Sio masala mtoke kwenda hoteli kula, mkenda hoteli mtakula, hamtozungumza. Kaeni muzungumze mpaka kila mmoja awe hajui azungumze nini. Mutoe ni habari za zamani, muelezee mzazi wangu wape habari za wazazi wako walikuwa vipi, waeleze maisha yako yalikuwa vipi, tahadiyati zile challenge ulizopata katika maisha yako. Kadhalika akamwambia al-ihsan liman haulak, dunia isikupokonye nafasi ya kuwafanyia wema wale unaoishi na wewe, wale walokuzunguka, majirani, marafiki uliokuwa nao kazini. Hujui ni nani atakayekufaa. Siku zote wewe kuwa na fikra, sijui ni upi atakayekunifaa, kuna wakati gani ambao kwamba nitakuwa fulani hayuko, aliyoko ni fulani. Kwa hiyo kila ule alokuzunguka wewe, sawa ni jirani, sawa ni rafiki, sawa ni mfanyikazi mwenzako, jaribu kuwa mwema kwake yeye, kwa sababu hujui ni wakati gani utahitajia na yeye angalau akulipe ile ihsani uliomfanyia. La mwisho akamwambia, jitahidi dunia isikukoseshe al-ikhlas fi amalik. Unapofanya amali yoyote, unapofanya ibada yoyote, jitahidi ufanye kwa ikhlas. Niliwahi kuzungumza nikasema ikhlasi, amali zote ni zero. Amali zote, ibada yoyote uifanyayo ni zero. Lao mtu akakupa zero 100, amekupa nini? Amekupa zero. Namba yake ni ikhlas. Namba za hizi ibada, swala, saumu, kusoma Qur'ani, kutoa darasa, kusaidia maskini, kufanya zote hizi ni zero, zero, zero. Namba yake ni ikhlas. Ile ikhlas ndio huitia sasa. Ile mtu akakupa zero 100 kisha akakwambia hizi zero 100 bwana, lakini nimekuongeza na moja. Sasa zile zero zitafanya kazi? Lakini zile zero kama ilikuwa imekosekana ile moja hazina maana. Kwa hiyo ikhlas ndiyo namba ya amali zote. Amali zote bila ikhlasi ni zero, hazina namba. Kwa hiyo jitahidi mwanangu, usiwe na hamu ya kufanya jambo mwanzo, kuwa na hamu ya kuwa na ikhlasi katika lile jambo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.